Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani.
Ndugu na dada, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11, tukiwa na furaha sana, tukiwa na amani moyoni, na pia tukibarikiwa kutokana na kwamba kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanajitoa, kuna watu ambao wanaimarishwa katika imani. Karibu na wewe, karibu na wewe unayetutazama. Hongera kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia somo hili. Ni somo nyeti linalohusu Roho Mtakatifu. Ni somo namba 124 lenye kichwa mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu sehemu ya kwanza. Tukiwa tuko somo namba 124, kuanzia somo namba 1 mpaka 123 yamepita. Ikiwa leo ndipo ambapo unaanza kutufuatilia, tunatoa ushauri kwamba tazama na masomo hayo yaliyopita, kwani nayo yana msingi mzuri kwa ajili ya uelewa. Kwa wale ambao mmetufuatilia muda mrefu sasa, tunatoa wito kwa ajili ya ubatizo. Njooni mbatizo katika jina lake Yesu Kristo mpate kupokea mvua za masika. Njooni mbatizo katika ya jina lake Yesu Kristo mpate Roho Mtakatifu, tiketi ya kwenda mbinguni. Tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu, na kabla ya kufanya hivyo tutapiga magoti, na atakayetukabidhi mbele za Mungu ni yeye atakayetuletea somo hili na ambaye ndiye aliyeliandaa, yaani Pastor Paul Tula. Mwenyekiti wako wa leo ni mimi Joseph Erasto. Pastor, karibu utukabidhi mbele za Mungu, pia utuletee kile ambacho umetuandalia.
Wapendwa, habari ya jioni.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi kabla ya kuanza somo. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tutakuwa na takribani masomo 11 juu ya kumwagwa kwa mvua za masika au kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Tunaomba hebu ukapate kuwa pamoja nasi tunapojifunza. Viburi vyote vikapate kushuka mavumbini na mahali pake ukainuke wewe. Ukatuvute zaidi katika pendo lako. Bwana, watu wanaofuatilia masomo haya hebu wakaweze kujifunza kweli za milele na uwabidishe ili wakaweze kuchukua hatua watasimama upande gani. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 124 lenye kichwa mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu, na hili ni somo namba 1.
1.
Kwa hiyo tutakuwa na masomo 11 ya mfululizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu.
Naam.
Naomba unisomee Luka 11 mstari wa 5 hadi wa 13.
Naam.
Ndio fungu la nini? La maandiko.
La maandiko. Naam, anasema akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, Mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Ahadi ya Roho Mtakatifu tunaanza. Hili ni somo namba katika mfululizo wa nini?
1.
Wa masomo ya Roho Mtakatifu. Lengo kwa nini natoa haya masomo ya Roho Mtakatifu? Ili usitumie mabavu kupata Roho Mtakatifu. Kiburi cha kila mtu kati ya, yani mimi na wewe, viburi vyetu vya kibinadamu vikaanguke mavumbini. Yani useme mapenzi yako yatimizwe.
Yatimizwe.
Hata wakienda kuchinja sawa, kilala njaa sawa, ujanja ujanja wote wa kidunia uwache. Hata hii kumanipulate watu eti njoo njoo watoto kwenye kundi hili hili, hapana, hili ni salesmanship language. Mungu atawavuta walio wake na kuwaleta kwenye ukweli huu. Asema somo tunalochukua ni somo la Roho Mtakatifu. Tangu nilipoanza kutaka kuongea juu ya somo hili, nimekuwa ninalitafakari ni namna gani lingepata kujifunzwa katika njia ambayo ni ya kivitendo. Itakuwa mpango wangu kusonga mbele kwa hatua za taratibu ili kupokea Roho, na wakati Roho akipokelewa atatufundisha zaidi juu yake mwenyewe kusudi tuweze kujifunza katika njia yoyote nyingine. Sitachukua nadharia yoyote, kwani yote inaweza kuwa na makosa. Sio nadharia tunayohitaji zaidi kama uzoefu. Maandiko haya niliyosoma yanasema kama tunajua namna ya kutoa zawadi njema kwa watoto wetu, ni namna gani zaidi Baba yenu wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu kwao wanaomuomba. Tunajua kuwa ni furaha kwetu kufanya hilo, na hayuko tu radhi kutupatia Roho wake, bali yuko radhi zaidi kuwapatia wale wanaomuomba. Unadhani furaha kiasi gani huwa unapata kwa kutoa zawadi njema kwa watoto wako, na kisha kumbuka kwamba Mungu yuko radhi zaidi kutoa zawadi ya Roho kwenu. Kwa nini hatunayo? Hebu tuone kama tunaweza kupata sababu. Hebu tuangalie maandiko katika Yohana 14 mstari wa 14. Nisomee hapo.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Angalia maelezo kwa jina langu. Soma mstari wa 26 hapo.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Msaidizi anatumwa kwa jina la Kristo.
Kristo.
Tunasoma pia katika Yohana 15:16, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Lolote tuombalo kwa jina la Kristo tutalipokea. Ni nini basi cha kuomba kwa jina la Kristo kama maombi yetu yote yanatakiwa kuwasilishwa hivyo? Hebu nukuu ifuatayo kutoka katika Steps to Christ kurasa 117 ijibu. Naomba unisomee hiyo nukuu.
Naam, ni step
Steps to Christ.
to Christ, ukurasa ni wa 117.
Ehe.
Anasema, Yesu alisema, mtaomba kwa jina langu, wala siambia kwamba mimi nitaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda. Ni mimi niliyewachagua ninyi, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Lakini kuomba kwa jina la Yesu ni kitu fulani zaidi ya kutaja kitu hicho kwa jina mwanzoni na mwisho wa ombi.
Ehe.
Ni kuomba katika fikra na Roho wa Yesu, wakati ambapo tunaamini ahadi zake, kutegemea neema yake na kutenda sawa na kazi zake.
Ehe. Nasikia.
Naam.
Sasa tunaona nini kinamaanishwa na kuomba kwa jina lake. Ni kuomba katika fikra na Roho wa Kristo, sio binafsi binafsi, sawa?
Naam.
Wakati ambapo unaamini katika ahadi zake na kutegemea neema yake kutenda sawa na kazi zake. Wakati tunapokuwa na fikra hizi ndani yetu, tunatumaini kile tunachoomba tutakipokea. Kisha fikiri kama tukiomba na maombi yetu bado hayajajibiwa, tufanyeje basi? Tunatakiwa kurudi katika neno na kuomba kwa jina lake, katika fikra na katika Roho wa Yesu, wakati ambapo tunaamini ahadi zake na kutenda sawa na kazi zake. Tunatakiwa kuifanya wakati tungali tunaamini ahadi zake, na tunatakiwa kuomba katika imani hai, imani inayotenda kila neno la Mungu kuwa kitu halisi maishani mwetu. Hiyo itatufanya wawakilishi wenye uhai wa Mungu. Hiyo inamfanya Kristo kutuchukua na kutenda kazi kupitia sisi. Wale ambao kwa namna hiyo wanamwamini wana neema ambayo ndiyo wakala hai anayefanya kazi ndani yetu. Kuomba basi katika msingi huu humaanisha kuwa Kristo lazima akae ndani yetu. Sasa wewe Kristo hayuko ndani yako, alafu unasema eti Mungu nisaidie mvua za masika. Mungu atatekeleza?
No.
Yaani uwe ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Yaani nia yake, fikira zake ziwe zako, ndio Mungu atajibu. Anasema tunaweza kwa kweli tukaomba kwa jina la Kristo tu wakati anakaa ndani yetu. Imani ni zawadi au karama ya Mungu na neema ni zawadi ya Mungu. Kila mmoja anayeomba kulingana na maana ya kweli katika maelezo hupokea Roho Mtakatifu. Kama tumeomba na hatujapokea, kuna sababu upande wetu na sio upande wa Mungu. Nasikia?
Naam.
Yaani kama unaombea kitu chochote Mungu hajibu, kuna shida wapi?
Upande wetu.
Na maombi mengine ni nini? Wakati mwingine wanasema hilo ombi unaolipeleka kwa Mungu wala hatitajibiwa. Sijui kama mnaelewa. Eti ni ombi gani ambalo Mungu hawezi kulijibu?
Kwa mfano, unaenda kuomba Mungu nibariki, nipate mali, halafu ndugu zangu wanikome.
Ehe. Nipate mali ndugu zangu? Huo ni ubinafsi, huo ni ubinafsi tu, Mungu hatajibu.
Wanikome, kutesa kwa zamu.
Anasema tunapaswa kutafuta ni nini kiko katika njia ya majira ya Pentekoste na kisha kukiondoa. Kinachozuia hizi mvua za masika zisimwagwe ni nini? Kama tukisha kijua tukakiondoa, mvua za masika zinafanya nini?
Zinashuka.
Na mimi ningesema ubinafsi. Dhambi ni nini?
Ubinafsi.
Mawazo ya ubinafsi, usidhani kwamba mvua za masika zitakuja ng'o.
Ubinafsi na unafiki.
Hata hawa na matengenezo, unafiki, ubinafsi, dhambi, mvua za masika ng'o hazitatoka zije. Nasema hakuna kitu chochote ambacho nafsi yangu inatamani zaidi kuliko huo ubatizo wa Roho ashuke juu ya huduma za Mungu kwa wakati huu. Hebu tujihoji wenyewe ili kutafuta ni nini kinachozuia, na kisha kwa msaada wa Mungu tukiondoe. Eti hata sisi watatu hapa tuko mimi, Sinda na wewe, si ndio?
Naam. Naam.
Tukiondoa hicho kitu tutafanya kazi kubwa.
Kazi kubwa na ya ajabu.
Yaani mimi nasema hivi, unakumbuka pale Jonathani alishuka na mshika mkuki wake wapi? Kwenye kambi ya Wafilisti. Walikuwa wangapi? Wawili, si ndio?
Naam.
Wakati baba yake nani?
Sawa.
Sauli alikuwa na wazee wangapi pale na maskari wangapi?
Wengi wa kutosha.
Wamekaa kurushiana mpira Lakini yeye akasema hawa wazee wangu nao akili zimeenda tenge. Alishuka na mshika mkuki wake kwenye kambi ya Wafilisti na akawachinja kikweli kweli. Maana alisema hivi, Mungu anaweza kuokoa kwa mtu mmoja au kwa Mungu akiamua wewe mmoja peke yake.
Kwa kundi.
Anasema God is always a majority, si ndio?
Majority. Naam.
Great Controversy kurasa wa 148. Yaani Mungu akisimama na wewe unatikisa dunia yote. Anasema hii haitakuja kwetu kama tunavyotaka. Yaani Roho Mtakatifu hatakuja kwetu kama tunavyo, yaani kwamba mimi nimeomba sijui Yaani ukubali Mungu akutumie.
Taka.
Haitakuja kwetu katika namna yoyote rahisi na kimya, eti mvua za masika zitakuja kimya kimya.
Hapana.
Hapana, lazima tuwe na uzoefu kama kuondoa jicho la kulia na kukata mkono wa kulia. Eh? Si ndio anasema mkono wako ukikukosesha ukate, si ndio?
Naam.
Jicho lako likukosesha lifanye nini?
Ling'oe.
Kata, ling'oe. Kwa hiyo anasema ndivyo itakavyokuwa. Kila mmoja anayetaka uzoefu huo anatakiwa kuwa tayari kutoa kila kitu, hata uzima wenyewe kwa Mungu. Semeni amina, si ndio jamani?
Amina.
Yaani hata kama ni mali zangu toa, sijui ni mikono toa, nguo mkichukua chukua, bora Ehe.
Wanawake wawili wanakukosesha kwenda mbinguni.
Acha mmoja.
Warali ni wa kwanza, huyo bi mdogo hatumtambui.
Ehe.
Kata.
Yaani kupata mvua za masika manake ni wewe uko hapa hapa duniani unasubiri kuja kufanya nini?
Naam.
Kwa hiyo manake ujikane nafsi, yaani ujikane nafsi, uwe na fikra za Kristo na nia ya Kristo.
Kuliwa.
Anasema na lazima tukumbuke kuwa ni rahisi zaidi kusema amina kuliko kufanya kile Mungu anachosema, si ndio?
Sema.
Washiriki mnasemaje? Amina.
Amina.
Hey, mtihani ukisha kuja huoni hata huyu.
Hata mmoja.
Hebu sasa tuangalie sababu. Tunasoma katika Ufunuo sura ya 7 kuwa kuna watakatifu 144,000 watakaokuwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Kundi lile lile tena linaletwa kwenye mandhari katika Ufunuo 14, na inasema juu yao katika mstari wa 5 kuwa hawana mawaa mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Maelezo yale yale yametumiwa tena katika Petro wa kwanza 1:19, asiye na waa. Tena katika Yuda 24 bila mawaa, na tena katika Wakolosai 1:22 wasio na mawaa.
Naam.
Iko wazi kwamba kama Kristo asivyo na mawaa, ndivyo na sisi tunatakiwa kuwa.
Amina.
Si kama mnanielewa?
Hata Mathayo 5:48.
Mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo Ehe.
Alivyo mtakatifu.
Hebu tusome Ufunuo 18:1, nisomee hapo hivi.
Aha, fungu la msingi sana. Na baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Yaani nuru ikaangazwa kwa utukufu Maanake dhambi zote zote zinafanya nini?
Wake.
Zisiwepo.
Zinaondoka.
Wote tunafahamu kuwa hii hurejea kwenye kazi ya kufunga ya ujumbe wa malaika watatu wakati utakapokwenda na kilio kikuu. Na sasa nitasoma kutoka katika makala ya Dada White katika Review and Herald ya Novemba 22, 1892.
Hey, Review and Herald?
Ya Novemba 22, 1892.
Ah, naam.
Nisomee hiyo nukuu vizuri kwa vituo, yani maana ni ya muhimu.
Naam, ni Review and Herald Novemba 22, 1892. Anasema, hebu kila mmoja anayedai kuamini kwamba Bwana anakuja upesi achunguze maandiko kuliko alivyowahi, kwani shetani amedhamiria kujaribu kila njia inayowezekana kuziweka roho katika giza na kupumbaza fikira kwa hatari za nyakati ambamo tunaishi. Hebu kila muumini achukue Biblia yake kwa bidii ya maombi kusudi aweze kuangazwa na Roho Mtakatifu kuhusiana na nini ni kweli na nini ni ukweli, kusudi aweze kujua zaidi juu ya Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Chunguza ukweli kama hazina zilizofichika na mkatishe tamaa adui. Wakati wa kupimwa uko mbele yetu, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, mkombozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambaye utukufu wake utaijaza dunia yote.
Sasa huyo malaika wa Ufunuo 18 ni malaika atakayeungana na malaika watatu na kupanua ujumbe katika kilio kikuu. Na ujumbe huu kutoka kwa Dada White unasema tayari umeanza kuangaza.
Naam.
Ni nini basi lililo jukumu letu kwa wakati huu? Ni kwenda nje na kutoa kilio kikuu cha ujumbe kwa ulimwengu. Nasikia kwenda hivi ni rahisi jamani?
Naam. Sio rahisi.
Yaani tunao Wasabato takriban 22, zaidi ya milioni 22. Sio kwenda nje tu. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe.
Ana ujumbe na anafanana na ujumbe.
A messenger has the message and resembles the Message.
Message.
Yaani kama wewe una mapungufu katika hayo, huwezi kupeleka huu ujumbe.
Na tuwaambie watu kwamba kama kuna wakati ambapo tulihitaji kutengeneza angalau doa hilo moja ambalo unalo, kwani hawaendi mbinguni ambao si nini, si watakatifu.
Yaani madoa yote ya lazima yatoke.
Ni wakati huu sasa, kwani kila dalili zilizotabiriwa, mioto, milipuko ya mioto, mafuriko, matetemeko ya nchi, vita, tetesi za vita, hali ya nchi. Hebu tuwasomee Isaya 24. Isaya 24 mstari wa kwanza.
Yote yanatokea. Yaani kama sasa hivi takriban miezi 2 yamekuwa mabadiliko mengi ya ajabu ajabu katika
Toka 2018 hapaeleweki, yani dunia haikaliki, ikulu hazikaliki. Mama Samia tu hana furaha, sembuse mimi.
Hakuna kwanza cheo cha urais ni shida tupu. Yaani hizo pressure zote.
Tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Isaya 24:1. Nitarukia pia mstari wa 4 na wa 5 na wa 6. Tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Mstari wa pili anaelezea namna gani kwamba kila mtu hali ya mtumwa na bosi wake itakuwa sawa. Sasa anarukia mstari ule wa 4 anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza inazimia, ulimwengu unadhoofika unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Dunia, ulimwengu, yani watu wanaoenda katika mambo ya kidunia hawana raha, wakuu nao hawana raha. Naendelea kusema tena, dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Agano la milele ni Sabato. Angalia hiyo katika Kutoka 31 mstari wa 16. Anaendelea kusema ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa ni wachache tu.
Asante. Sasa naomba anasema hebu tusome kutoka katika Historical Sketches of Foreign Missions ukurasa 155. Naomba nisomee hiyo nukuu.
Naam, Historical Sketches of Foreign Missions ukurasa ni wa 155. Anasema usalama wetu dhidi ya hila za shetani ni kujifunza kwa bidii maandiko, kuwa na ufahamu wa akili kwa sababu za imani yetu.
Unaamini nini? Sio hawa sabato wa shilingi 2.
Ukimkutanisha hapo unamuuliza, unielezee kuhusu kitu fulani. We. Na kwa uaminifu kwa kukamilisha kila jukumu letu linalojulikana. Kuendekeza dhambi moja inayojulikana itasababisha udhaifu na giza na kutuweka chini ya majaribu makali. Je, maombi yetu yanapanda kwa Mungu katika imani hai? Je, tutafunga mlango wa moyo kwa Yesu na kufunga hila njia za shetani na kufunga kila njia za shetani kuingia?
Kila njia, kila njia.
Je, kila siku tunapata mwanga wa wazi zaidi na nguvu kuu zaidi kusudi tuweze kusimama katika haki ya Kristo? Je, tunamwaga ubinafsi wote kutoka katika mioyo yetu na kuitakasa kwa maandalizi ya kupokea mvua za masika kutoka mbinguni? Maswali ya msingi sana hayo.
Tunatakiwa kushinda silika za dhambi, vinginevyo hatuwezi kupokea mvua za masika.
Amina.
Yaani ndio maana nasema dhambi ikome, dhambi isisikike kwetu wala kwenu, ndio mtapokea mvua za nini?
Za masika.
Ehe. Nuru itakayoiangaza dunia kwa utukufu wake tayari imeshaanza kung'aa. Hii ina maana gani kwetu kivitendo? Ina maana kwamba wakati wa mpepeto uko hapa na kwamba Mungu anakwenda kuleta utengo kati ya watu wake mwenyewe na wale wasio na Yesu akiishi ndani yao. Hawataruhusiwa kuchukua sehemu yoyote katika kazi ya Mungu wakati inapopanuka katika kilio kikuu. Katika fikra zangu, Mungu ameanza kuwashughulikia watu wake kwa bidii. Sio wakati wa kucheza cheza na Mungu, sio wakati wa kukalia uvivu. Kama kungekuwepo muda wa kutembea kwa uangalifu na taratibu mbele ya Mungu, wakati huo ni sasa. Watu wake wakati huu wanatakiwa kungoja ili kupata nguvu ya Mungu.
Amina.
Ufunuo 3:18 ni shauri gani la shahidi aliye mwaminifu na wa kweli?
Ni kuwa ama baridi au moto. Mungu anatutaka tuwe kitu fulani, sio katikati, sio ne, popo popo huku kwa wanyama haupo na kwa ndege haupo.
Fulani. Kwa popo.
Anatutaka kuwa kitu kimoja au kingine. Dhahabu iliyojaribiwa katika moto ni imani na upendo. Mavazi ni haki ya Kristo na kupakwa mafuta ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Kuhubiri hili kutasababisha mpepeto kati ya watu wa Mungu.
Mungu.
Hata sasa hivi haya mahubiri si yanawachanganya kidogo akili watu.
Naam.
Ehe. Kwa kusimama upande huu wa matukio ambayo yametokea miaka michache. Kwa mfano hapa tumesema tangu lini?
Tangu 2018.
Ehe. Yaani baada ya mwaka kwa mfano kuanzia mwaka 1888 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? 135. Tunauliza, je, hali hii anasema, je, umetimia? Baadhi wanadhani kuwa hawahitaji haki ya Kristo na wengine wanaipinga. Kwa mfano Waadventista wa sasa hivi hata haki ya Kristo hawaijui. Haki ya Kristo manake utembee bila nini?
Bila dhambi.
Dhambi. Uishi ndani, yani uwe na mawazo ya Kristo na moyo wa Kristo, yani mawazo ya kidunia yasiwepo kabisa kabisa.
Na wanaweza kusema tunaipinga namna gani? Kwa kukataa kwamba huwezi kuishi maisha matakatifu, wewe ni mpingaji.
Ni mpinga Kristo kwa sababu gani? Yani kusudi la Injili ni mtu akome kutenda dhambi.
Amina.
Kadri anavyowapenda wengi ndivyo anavyowakemea na kuwarudi. Miaka mingi iliyopita ushuhuda maalum kwetu umekuwa basi uwe na bidii ukatubu. Watu wengi kuliko tunavyodhani wanamtaka Yesu Kristo. Kilio kikuu na mvua za masika vinakwenda pamoja. Nasikia?
Naam.
Kilio kikuu na mvua za masika vinakwenda nini? Maana ya kilio kikuu ni uelewa sahihi wa nini?
Pamoja.
Wa neno la Mungu, vipengele vyote, na kisha kuishi ujumbe huo.
Naam.
Kama wewe, yani kwa mfano kafara ya mbinguni hujui, nini hujui, wewe utapelekaje kilio kikuu wakati hukijui? Kulingana kwamba wakati umewadia kwa kilio kikuu, pia umewadia kwa mvua za masika, na tunalazimika kuomba kwa ajili ya hiyo.
Hiyo. Naam.
Kazi ya kwanza ya Roho wa Mungu ni kutushuhudia dhambi, na itakuwa ile ile hapa. Kama hatutasema ndiyo wakati Roho akitushuhudia dhambi, hata tushuhudia juu yake, juu ya haki. Bwana kwa muda mrefu amekuwa anangoja kutupatia Roho wake. Hata sasa anakosa subira kungoja kusudi atupatie sisi Roho. Kwa muda mrefu kiasi gani zaidi ataendelea kungoja? Sasa tumezoesha kugeukia Pentekoste kama wakati ambapo Bwana alitenda kazi kubwa sana kwa ajili ya watu wake. Lakini sasa kazi itakayokuwa kubwa zaidi ya Pentekoste imeanza. Nadhani tangu ujumbe huu kama unaosikiliza umeshaanza kuona kwamba eti si watu wengine wameshanipigia simu kwamba hubiri huo huo. Ujumbe wa kilio kikuu mvua za masika ni kuitaja dhambi waziwazi, na wewe mwenyewe unaitaja dhambi ukome kutenda dhambi.
Amina.
Anasema na kuna wale ambao hapa wataiona, yani wale wote ambao wamekuwa naangalia tunahubiri wameshaanza kuona kwamba hii hatima yake ni loud cry, yani kilio kikuu kitazidi nini? Kupanuka. Iko hapa na ni sasa tunatakiwa kuwa kamili kwa ajili ya kazi. Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kutapanya.
Amina.
Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Ujumbe huu tunaouleta huu, maana yake ufanyiwe kazi. Mjumbe ana ujumbe na anafanana nini?
Na anafanana na ujumbe, na ujumbe. Na hata ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo 18:1 ambayo imeshapita.
Ehe.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Unapoangalia malaika huyu, yeye anaangaza, nchi inaangazwa kwa utukufu wake. Yaani malaika amekeri utukufu ambao unaiangazia dunia nzima. Sasa watendaji kazi katika habari hizi za huyu malaika, ambapo watakuwa wanafanya kazi ya kilio kikuu, maana yake wanapaswa kuwa ni nini? Watakatifu, ili kuiangazia dunia nini? Nuru. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watakatifu. Mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Kilio kikuu bwana, maana kilio kikuu ni ukome kutenda dhambi.
Amina.
Hata kama huna digrii, huna nini, we tayari ndiyo mjumbe wa Mungu.
Unadigiria mbinguni.
Digrii gani? Watu wana digrii wanashinda wanawanga Yerusalemu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Eti kama wewe yani eti tunasubiri mvua za masika, wala huzijui hasa zikija, Hata mvua za masika zikija utawezaje yani kilio kikuu hukijui.
Juu ya tamana mvua za masika. Mvua za masika unataka
Hujasikia wale watu, bali tusikie, bali tusikie. Lazima ujue mvua za masika ni nini na kilio kikuu ni nini. Kukoma kutenda dhambi. Neema ya Kristo iniweke huru, niishi maisha matakatifu siku moja, wiki moja, mwezi moja, mwaka mmoja.
na kuendelea
Yaani mapato yote ya udhalimu, uongo visiwe sehemu
ya maisha yangu.
Wewe una mitaala, si ndio?
Amina.
Una vimada. Alafu ina sasa nataka kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Mtauhubiri kweli?
Ah, vigumu.
Eh? Na wana matengenezo wengine sawa?
Ni ngumu.
Mnanisikia ninyi wana matengenezo? Mke wangu amekatalia SDA, kwa hiyo nimehamia huku, anaenda kujitwalia mwanamke. Kuna wana matengenezo wanaoa mpaka wanawake watano, sita, saba. Eti wanasema eti wanahubiri nini? Ujumbe wa kilio kikuu.
Ujumbe wa kilio kikuu
Ujumbe wa kilio kikuu labda cha shetani. Maana mtu aliyeongoka haingii kwenye dini ya kuoa wanawake hovyo. Aliyeongoka hajipatii mapato ya udhalimu. Anasema hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyu ni Ellen G. White katika ujumbe wa ukweli wa leo. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa ufanisi, ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kwa nyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni
Wachache.
ngoja nikuulize swali. Unadhani ikitimka leo hata ikatangaza Sunday law, hii Tanzania unaweza ukapata watu wangapi walio tayari kuchinjwa?
Ni wachache, lakini natamani mimi na wewe na huyu tuliye naye na ndugu yeyote tuwemo miongoni mwa watakao kuwa tayari.
Yaani mimi nawaambia Wasabato wengi wanasema tunaomba mvua za masika, mvua za masika zije. Leo ikatangazwa Sunday law, mtu atakimbia, wewe naenda ku nyumba yangu, magari yangu. Yaani watu hawajaachana na dunia. Dunia iko kwenye akili zao. Hii usanii sanii kwamba mvua za masika kilio kikuu, wala huo ni uongo tu. Na mimi huwa naombea mateso yaje ili angalau adabu ifanye nini?
Ipatikane.
Ipatikane.
Na pia kuna hatari kwamba wengi wa Waadventista wa Sabato sheria ya Jumapili itakuja na hawatajua.
Ni hivi, ukisikia Sunday law imetangazwa kwenye bunge la Marekani, kwanza watakaojua ni hawa na matengenezo wa mlengo wa kulia.
Amina.
Wasabato wote watasikia sijui kama ngurumo. Yaani nakwambia Wasabato wote hakuna hata mmoja atakayefanya nini?
Atakayejua.
Na Sunday law ikishatangazwa ndio wote wamefanya nini? Kwani sasa hivi wanajua kinachoendelea?
Nipotea. Wapi? Ndio unaona wanajenga majengo makubwa. Tena sasa kibaya zaidi na ujinga, eti they build in towns, in large cities. Wakati mnaambiwa kwamba
Zinatafutwa hela bwana, zinatafutwa hela na biashara.
Haya bana.
Yaani tangu miaka ya 1930 wakati elimu ya Kisabato ilipobadilishwa, vijana wengi wakaingia huko, Yaani shetani aliwadaka vijana kwamba pata elimu, kisha pata elimu, pata ajira, kisha pata ajira, nunua gari, jenga nyumba. Yesu alishaahirisha kuja. Sasa watu kama hao, ujumbe huu unapokuja watastaajabu. Na mimi naambia sio muda mrefu. Nadhani miaka mitatu eti tutahubiri ujumbe huu kwa miaka mingapi bwana?
Bana
Ngoja, ujumbe huu tulianza kuhubiri, nadhani tutahubiri kwa muda gani?
Ni muda mchache sana.
Nakwambia Mungu saa atakayopenda akiona tumekamilika, anatutoa nini?
Naam.
Kafara kwenda kusimama mbele ya nini? Ya wakuu wa nchi na mawaziri na mapolisi ili kuambia ujumbe huu. Usidhani tutabaki hapa hapa eti hapa chumbani tunahubiri. Hii YouTube watasema hii ya mtu gani? Huyu mtu tunamtaka, na utashangaa unaitwa na mapolisi.
Mm.
Hii ndio wakati wa kufanya ni wa kuongea kwa ujasiri, lakini kama hujajiandaa kuacha maisha ya dhambi huwezi kusimama mbele yao.
Naam.
Anasema hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 kwa unachukua zaidi ya nakala 20. Hivi unaweza kwenda na kitabu hiki ukasema unauzia Wakatoliki na Wapentekoste na Wasabato? Wengine wameniambia hapo wana matengenezo hivi vitabu bwana, Wasabato wanatushambulia, hivi vitabu haviwezi kuuzwa, na hao wanasema eti ni wana matengenezo. Sasa nini kilichowatoa huko SDA? Si mngebaki huko SDA? Anasema kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ni hiyo ambayo inapita kwenye skrini. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Kesho tutaendelea na somo namba 2 la mfululizo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru jioni hii njema. Tunakuomba Bwana ukazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tuweze kuishi ujumbe wa Eliya, kuhubiri ujumbe wa Eliya bila kupepesa hata kidogo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.